Timu za taifa za Masters za mchezo wa hockey zinatarajiwa kuondoka humu nchini kesho usiku kwenda Rotterdam, Uholanzi kushiriki katika mashindano ya Kombe la Dunia ya Masters yatakayoandaliwa nchini Uholanzi na Ubelgiji kuanzia tarehe 22 Julai hadi tarehe 1 mwezi Agosti.
Mchezo wa hockey humu nchini leo limekabidhi rasmi timu tano bendera ya taifa katika hafla iliyoandaliwa katika uwanja wa hockey wa City Park jijini Nairobi. Kenya itashiriki vitengo mbalimbali vikiwemo makundi ya wanaume wenye umri wa zaidi ya miaka 40, 45 na 50 pamoja na wanawake wenye umri wa zaidi ya miaka 35. Kinara wa shirikisho la mchezo wa hockey humu nchini Nashon Randiek amesema ana imani na vikosi hivyo, akieleza kuwa ushiriki wao unaonyesha maendeleo ya mchezo wa hockey wa Masters humu nchini.
This one, we want to keep the culture of playing hockey, on and on, whether you are old or young, as it also helps us to have healthy lives, especially at our age bracket.
Yes, targets, you always targets. We are going as Team Kenya. We are going to represent ourselves well, and because we know it is going to be a seeded tournament, and so our aim is to basically finish as high as we can, up to even a semi-final and final. And basically that's our objective, that's our aim.
Amewataka wachezaji kuiwakilisha Kenya kwa heshima na ushindani dhidi ya baadhi ya mataifa bora duniani katika mchezo huo. Kenya itaungana na Zimbabwe, Afrika Kusini, Ghana na Misri kuiwakilisha Afrika katika mashindano hayo yanayowaleta pamoja wachezaji wakongwe kutoka mataifa mbalimbali duniani.